Mashallah, alhamdulillah. Yani haki zote ni za mume anazifanya. Sasa unaweza ukanambia jambo gani ambalo mama yako limeweza kumbadilisha katika hizi tabia zake mbaya alizokuwa nazo na kuwa katika hizi tabia nzuri alizokuwa nazo hivi sasa?
Hapana, hata sijui.
Na huwezi hata labda kudhania au kufikiria labda kuona huenda kitu fulani, huenda kitu fulani. Huwezi ukafikiria kama hivyo labda au ukadhania kama hivyo.
Kwa kweli hata sifahamu. Naona tu siku hizi amebadilika, mashallah. Yaani amekuwa hadi raha. Mpaka kazi nyingine amenikataza nisifanye.
Unavyodhani yule rafiki yake Aisha hawezi akajua kitu gani kilichombadilisha mama yako?
Daisha anaweza akajua ama asijue, maana yule rafiki yake na wako karibu sana, ila mi sijui kwa kweli. Sijui anaweza akajua ama asijue, ila katika hilo mimi sijui.
Naona maongezi yangu yameishia hapa, na wewe nenda ukafanye shughuli zako ndani huko,
Ndio.
au ndio wamekukataza yani?
Amna, nyingine nafanya.
Nyingine unafanya eh?
Lakini baba, kuna siku kama uliniambia una jambo unataka tuzungumze,
Sikumbuki siku gani na jambo gani hiyo.
siku uliomwambia mama akuletee nguo.
Inuka kanichukulie nguo ndani. Nyumbu wahid we. Anti, sogea hapa kidogo. Leo nikirudi kazini nitakuwa na mazungumzo na wewe. Kwa hiyo nakuomba usimwambie mama yako. Umesikia? Usimwambie mama yako na mazungumzo na wewe leo. Oh, nimekumbuka. Basi wewe nenda, isipokuwa mimi nikwambie tutazungumza. Maana kama unavyojua hili jambo kidogo inabidi lipate faragha na tupate sehemu iliyokuwa nzuri kidogo, isiwe hapa. Kwa hiyo kidogo tuzungumze, wenyewe wanasema kwa kituo, kwa mapana kabisa hilo jambo. Kwa hiyo tutalizungumza siku nyingine, tutalizungumza.
Basi haya baba.
Haya,
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu anti? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu?
nipo katika raha sasa. Yale machungu ambayo niliyoyaonja masiku ya nyuma yametoweka yote. Kweli kupendwa na mke ni raha sana, lakini sio tu awe anakupenda, muwe mnapendana, yani utahisi kama vile uko peponi. Kwani nilikuwa katika mateso makubwa kabisa, nilikuwa katika shida kwa jinsi mke wangu alivyokuwa hanipendi.
Nimepata vishawishi mbalimbali nimwache mke wangu, lakini nikashikamana na kile ambacho naamini kuwa mimi ninaweza nikafanikiwa kwacho, na kweli nimefanikiwa. Hivi sasa najiona ni mwanamume mwenye bahati, najiona nipo katika raha iliyokuwa kubwa sana. Na nikuombee dua tu wewe ndugu yangu uliokuwa hupendwi na mpenzi wako, lakini niweze kukwambia endelea kuvuta subira, endelea kusubiri, kwani hata mimi mwenyewe nimepitia katika magumu sana mpaka hivi sasa nikiwa napokewa, nikiwa nakula pamoja na mke wangu, ikiwa mke wangu amesahau kabisa suala zima la kuchezea chezea simu. Hivi sasa mapenzi moto, mapenzi hiha, yani nipo katika raha iliyokuwa kubwa sana. Lakini kubwa, subira huvuta kheri, tena huvuta kheri iliyokuwa kubwa sana. Pengine unaweza ukavuna mabaya zaidi, lakini nikwambie subira kila siku huvuta kheri, kwani na wewe utapata kheri nyingi inshallah. Lakini niseme tu, kupendana ni raha, kuchukiana ni karaha.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu anti? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu anti? Allah amefaradhisha kwa kila mwanamke heshima kuionyesha na wema kwa mume wake. Allah amefaradhisha kwa kila mwanamke heshima kuionyesha na wema kwa mume wake, iliweze bainisha ipi ndoa hadhi yake, na pasipo kujalisha cheo ama hadhi yake, iliweze bainisha ipi ndoa hadhi yake, na pasipo kujalisha cheo ama hadhi yake, cheo ama hadhi yake. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu anti? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu anti?
Mashallahu mwenzetu siku hizi naona utatoka shavu kwa raha zako, tena wala hugombwi. Saa hizi umekaa hapa unavuta upepo wa Mungu usolipia bili. He. Kwa ninavyomjua mimi Samrini yule yule Samrini na mdomo wake pwepwe pwepwe, angekuwa kaka ukumbini. Anti, Niletee nini yangu? Anti, niletee glasi ya maji ya kunywa. Anti, kanunulie vocha. He! Mungu akuzidishie.
Allahumma amin. Yani kiukweli sasa hivi nina raha kweli kweli, yani alhamdulillah. Yani mama kabadilika, yani kawa mke mwema, yani mashallah yani.
Mashallah. Lakini mimi siamini hivi hivi abadilike yule. Kuna jambo lilomfanya abadilike.
Anaweza akawa ameamua tu mwenyewe kubadilika. Si unajua, au mwezi mchanga tena. Au povu la soda.
Nahisi
Lakini tumuombee dua tu ili aendelee hivyo hivyo.
nawe kwa kujifanya mcha Mungu. Ucha Mungu huo Unguja. Ucha Mungu Maka na Madina ndo kwenye ucha Mungu, sio Unguja hii. Tena mi na wewe.
Mpenzi, ucha Mungu popote pale, kama utaamua mwenyewe kufanya kwa dhati ya moyo wako, basi Allah atakulipa. Haijalishi wapi wala wapi, popote pale Allah anapokea.
Sijui lakini.
Mimi nakwambia. Kweli nakwambia. Ila nimefurahi leo umekuja kuniona. Nimefurahi kweli. Unachekesha ujue.
Sasa mimi sina sema ukweli wangu.
Mume wangu huyo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Safi za kwako?
Salama, habari za hapa?
Alhamdulillah. Mambo yanasemaje?
Salama kabisa, sijui habari za hapa.
Alhamdulillah. Wallahi nimekumisi leo mpaka basi. Sijakuona mtu chake.
Ndio maana nikarudi kwa haraka sana ili nije kukutoa upweke uliokuwa nao.
Nimefurahi mume wangu kusikia hivyo kwa kweli. Yeah. Yaani nimefurahi sana sana sana. Maana acha. Mume wangu. Wewe wakurudi bila zawadi kweli? Maana sio kawaida yako. Nishazoea nimebebewa vipipi, nishazoea vichokoleti, sijui matunda, naona leo huko mikono mitupu.
Nimekuletea zawadi nzuri.
Kweli?
Ile inapenda moyo wako.
We. Mungu sinipe nikacha kufua kwanza. Aha. Haya, iko wapi?
Amenipokea anti.
Yaani mume wangu. Hivi huyu ngedere poli anataka nimwambie kwa lugha gani apate kunifahamu? Yaani mume wangu mimi yaani nashindwa kuelewa kabisa. Yaani nashindwa kuelewa huyu ngedere poli anataka kitu gani? Mimi nilishamwambia babako akirudi usimpokee kitu chochote. Yaani niliambia sasa usipokee kitu chochote mpaka mimi nije ndo nikupokee. Kwa nini hataki kunielewa? Na kwa nini akupokee na kati mtu nishamkataza?
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, kama nimekukosea mimi naomba msamaha, naomba unisamehe kabisa kwa hili ambalo nililolifanya. Isipokuwa nikwambie kitu kimoja, kuanzia leo hatunipokea kitu chochote chochote, hatunipokea. Na hata kama haupo, basi hicho kitu nitakaa nacho mpaka urudi.
Kweli mume wangu?
Kweli kabisa,
Basi haya, nimefurahi kusikia hivyo.
na kuahidi 100% kwa 100. Ninachokiona mimi sasa hapa nikusaidie kufua.
Mume wangu. Hani jamani. Ndo kwanza umerudi kutoka kazini. Kwa nini usiende kupumzika? Mbona zimeshaisha nazimalizia.
Mimi nimerudi kwa ajili yako ili nikutoe upweke uliokuwa nao. Basi huku ndio itakuwa kukutoa upweke.
Lakini hizi wewe niachie tu, mimi namaliza.
Hapa inabidi iwe mkono kwa mkono mpaka tushikamane. Kwa hiyo mimi kinachofuata hapa ni kufua tu.
Umenikumbusha ule msemo mkono kwa mkono, nikajua unamaliza mpaka peponi, singataka kumalizia. Lingenikuta jambo.
Hapo lingekukuta jambo.
Basi haya mume wangu, maana hizo nishazifua, basi wewe zisuuze tu, msuuzo wa kwanza na wa pili.
Moja.
Karibu pita, mlango uko wazi. Karibu, mlango uko wazi, pita.
Makubwa yale.
Asante shoga yangu.
Karibu shoga yangu mpotevu huyo.
Shoga yangu, vyuma vimekaza.
Ndugu yangu, maisha ndo haya haya. Kikubwa ni afya njema tu ndo lilokuwa la muhimu.
Basi sawa. Naona nimekuja na mguu mzuri, mguu wa neema. Kuna ma-apple mawili, naona umeniwekea moja langu, moja lako. Unavyonipenda shoga yangu.
Babu pumu pumu tena kapumulie chooni. Haya maepo unavyoyaona, moja la kwangu, moja la mume wangu. Rudisha hilo epo.
Haya nayoyasikia ni kweli au nipo kwenye ndoto?
Sawa.
Hivi haya nayoyasikia ni kweli au ninaota?
Babu, wewe kazi yako ilikuwa ni kukaa tu mule ndani, hufanyi chochote. Ndio maana mume wako kaja kwangu, kwani kuna shida gani?
Naona leo lipo unalolitafuta, lipo unalolitafuta, lakini kwa vile umbea unautaka, basi nitakupa.
Haya, nipe niasikie shoga yangu, maana nabashasha nayo.
Kwenye kuyasikia utayasikia mengi sana, yaani mengi sana.
Kwa sababu yako na mengine usiyojua utakuja kujionea kwa macho yako haya mawili.
Na nayoyaona, maana sio kawaida yako shoga yangu, unaona kunja kunja maguo manini.
Haki ya Mungu, binadamu hawaishi kuchimba. Labda nikwambie kitu kimoja, maana umbea kazi japo kusutwa sunna. Kwa taarifa yako, hizi nguo unazoziona hapa nimefua mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Na si hilo tu, nilianika kwa mikono yangu na zilivokauka nikazianua, ndo hapo unanikuta nazikunja kwa mikono yangu. Upo kindukwi,
Leo mimi nimekuwa kinduku shoga yangu. Nimekuwa kinduku mie. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
na mengi sana nitafanya kwa ajili ya kumridhisha mume wangu.
Shoga yangu, kitu gani kilichokubadilisha mpaka unakunja kunja maguo mara sijui apple mimi na mume wangu? Maana sijakuzoea kwenye hali hiyo. Ama kweli kuna siku yako na ya mwenzako. Leo mimi naona leo sio siku yangu. Nipe tu hilo apple pate niondoke.
Bibi wewe, pumu, huwezi kuzuia kichefuchefu chako kwa maepo yangu. Nilishakwambia tangu mwanzo, haya maepo ni yangu na mume wangu. Hivi ninavyokuambia, namsubiria anakuja. Uelewi Kiswahili mpaka nirudie mara kumi kumi. Anakuja mume wangu, tutayakata ndo tutakula, maana tala kwangu mimi huwezi kulipata. Namsubiria nani? Mume wangu kipenzi aje nilikate tupate kulishana.
Shoga yangu umepiga.
Hii ndio miji tunagombanisha ndo kufuatanisha ndoa za watu.
Bwana shamba, naona bwana mkubwa yeye kasema anawekeza katika uchumi ule wa blue, na yeye anawekeza katika masuala ya bahari. Wewe ukaamua kabisa uwekeze katika masuala ya kulima.
Unajua kilimo, uvuvi, yaani ndio yanaendana. Ukisikia uchumi lazima mambo haya, uvuvi na kilimo vinaendana pamoja. Karibu na wewe leo upate kusaidia shina moja mbili tatu hapa.
Mimi kwa sasa hivi kazi hiyo siwezi nikaifanya kabisa. Yaani natoka eti hapa, alafu jamani kiuno, kiuno, natoka si mkono, mkono, mgongo.
Lazima useme maneno hayo sababu hauna wakuku kanda kanda. Na ukifika nyumbani lazima kiuno kinauma, kwa hiyo hupati kukandwa, ndio maana.
Sasa hapo ndipo hapo hapo nitakapoanzia mimi. Si umenisikia? Eti sina kunikanda. Nikwambie jambo moja. Kwanza hebu sogea karibu. Mimi siwezi kukaa juani huko bwana.
Wewe unataka niache kulima? Tena ngoja ili jembe langu niweke kule.
Hapana bwana.
Haya, lete hayo maneno.
Nikwambie yani hapo ulipopaacha sasa hivi au ulipopazungumzia ndipo hapo hapo mimi nataka tuanze. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Wale wanazungumza wale, sijui fanya subira katika hili jambo, fanya subira, subira, mwenye kusubiri hula mbivu, wale hawajakosea. Mimi nikuhusie sana katika suala lako hili la kilimo ili usiliache. Hata kama unajiona unapata chururu chururu chururu, wewe usiache.
Mimi subra nayo. Unaona nimepanda hapa, jua lilikuwa kali kidogo, sasa hivi unaona nimemwagilia maji mpaka nimechoka, lakini subra nayo. Karibu nakuletea mzigo, lakini wa kukupikia yupo.
Yaani ndio nakwambia hapo bwana. Yaani ujue moyo wangu sasa hivi umefunguka. Yaani sasa hivi kichwa changu naona kama bonge la kichwa fulani. Yaani hapa nilipo najiona kama jitu nene fulani.
Mke wangu sasa hivi napokuambia sio yule unamjua wewe, tuko kazini kule. Oh, sijui mkeo hivi na hivi, sijui mwache, sijui hivi na hivi. Yaani nakwambia sasa hivi mke wangu jinsi alivyo. Yaani tunaishi maisha mazuri. Tunaishi maisha yale kama Bwana Mtume alivyokuwa anaishi na Bibi Khadija. Mimi sasa hivi yani moyo wangu uko unakunjuka. Yaani kichwa changu najiona hilo. Kia basi najiona mnene kama hivi, naona kama bonge fulani. Mke wangu nakula naye pamoja. Mke wangu sasa hivi yani si nikwambie nini?
Huyu mke wa bonge huyu.
Ni yeye.
Hivi unayasema hayo ya ukweli au unatania? Maana wewe ukishakuwa umefikwa kule na kwa kama umechanganyikiwa, maana unaweza ukaropoka maneno ndio au sio. Maana siamini kama wewe unayosema ni kweli.
Huwezi kuamini. Hata mimi mwenyewe mpaka hivi sasa niko baina wa baina. Yaani kuamini kukataa. Yaani mpaka kuna kipindi najiuliza, mimi naota au sioti?
Yule haiwezekani. Ninavyomjua yule mkeo yule abadilike tu hivi kiburebure, haiwezekani. Mimi ninachoamini inawezekana labda wewe ulimwahidi kitu au kuna kitu anakitaka. Maana kuna wanawake wa siku hizi akiwa anahitaji kitu atajifanya kujibembezeka sana, kibebibebi, kujibebisha sana. Sasa na naamini mimi, unajua juzi ofisini mzigo tulipata wa maana, na naamini wewe pengine ushaenda kumwambia mke wangu wiki hii tumepata mzigo huu hapa, atazipiga pyu, alafu ule ubebishi utakuwa umeisha. Sasa nina wasiwasi na wako ndio hivyo. Wanasema binadamu sio mnyama, anaweza kaambiwa akasikia. Sasa hata kama anataka hicho kitu pengine Mwenyezi Mungu anaweza kumjalia.
Mimi basi niache nikale raha zangu. Umesikia? Wewe kaa na mahindi yako upate raha kupitia mahindi yako.
Lakini hospitali umeenda?
Mambo ya kujiachia.
Hospitali uende, pengine unaumwa.
Yaani leo kwanza nilikuwa na ile mood, yani mood pambe kabisa ya kukaangiza. Nikasema ngoja niangalie favorite food ya mume wangu, nipate kumpikia koloma, kupika kile kitu ambacho unakipenda. Lakini sasa nikasema hapa mandhari nishapika chakula ambacho mume wangu anakipenda. Hakiwezi kunishuka kama hujarudi. Ndio maana nikaamua nikusubirie tupate kula wote.
Mke wangu, mimi nimefurahi sana kusikia maneno yako hayo unayoyazungumza katika muda kama huu. Na nimefurahi sana mimi kula pamoja na wewe chakula kitamu kama hiki.
Kweli kweli mume wangu.
Kweli kabisa mke wangu.
Basi na mimi nimefurahi pia. Si unaona mume wangu? Mambo ya kachumbari,
Oh.
dagaa, najua la mafuta ulipende, unaogopa kuhara.
La mafuta sipendi. Si unajua tena kuharahara ovyo.
Haya mume wangu, nipasishe hicho kijiko. Na kitu cha nini?
Yeah. Wanaita vyama vingi.
Kitu cha ndo.
Chakula unachokipenda watoto duniani.
Hamna kitu mume wangu. Nahisi ilikuwa ndo.
Umekumbuka nini?
Hamna kitu mamangu.
Mke wangu, kwani ulikuwa unaongea na nani na umeongea naye kitu gani?
Niamini ninavyokuambia hamna kitu chochote. Kikubwa hapa shakuwekea vile vitu vyako roho inapenda ile makoko. Maana nakujua kama hujatiliwa mambo kama hayo chakula hakishuki. Basi njoo kuna wicho tupate kuendelea kula.
Mke wangu, unajua kama nakupenda sana.
Auntie! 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 Auntie!
Abe mama.
Bwana kuita mdoto usikii unanitanusha mdomo mimi. Ah, huyo babako amesharudi.
Baba hapana.
Mimi naona bora ndo kumwangalia kule dukani kwa mzee Pandu. Maana siku hizi ndo maskani yake.
Kule. Haya.
Mtume leo mchimba kisima kaingia mwenyewe. Yaani mimi wakumpelekea paka kitoweo mimi mwenyewe.